Na hii ni Saa ya Bahari kutoka hapa Ayin Safi. Mashindano ya 20 ya kimataifa ya kuhifadhi na kusoma Qur'an ya Algeria yamefunguliwa huko Algiers, mji mkuu wa Algeria. Mashindano hayo yamefunguliwa katika Klabu ya Kitaifa ya Jeshi la Algeria yakihudhuriwa na Youcef Belmehdi, waziri wa masuala ya kidini na wakfu, Ibrahim Mourad, waziri wa mambo ya ndani na maafisa kadhaa wa serikali na wanadiplomasia wa kigeni nchini Algeria. Waziri wa masuala ya dini na wakfu wa Algeria amesema katika hotuba ya ufunguzi wa mashindano hayo kuwa maadhimisho hayo yanafanyika katika mwezi wa Rajab kwa ajili ya kuenzi tukio la safari ya Al Israa wal Mi'raji ya Mtume Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sambamba na maadhimisho ya miaka 70 ya mapinduzi ya ukombozi wa Algeria. Youcef Belmehdi amesema tangu miaka iliyopita kinyang'anyiro hiko kimeshuhudia mashindano ya wahifadhi 900 wa Qur'an na mahudhurio ya wasomi na maqari kutoka zaidi ya nchi 30 ili kusimamia kamati za majaji. Kinyang'anyiro cha mashindano haya baina ya maqari kutoka nchi mbalimbali kimeanza Jumatano na kitaendelea hadi Jumamosi Februari 25, ambapo hafla ya kufunga mashindano hayo ya Qur'an itafanyika Jumapili ijayo Januari 26, ambapo washindi watatu bora katika kila kipengele watatunukiwa zawadi zao. Usiache kulike na kusubscribe.